Biblia katika Mithali 28 mstari wa 4, Biblia inasema wao waiachao sheria huwasifu waovu, lakini wao waishikao hushindana nao. Yaani wao ambao wameiacha sheria ya Mungu huona ambao ni waovu na kuwasifia ya kwamba wao wako sehemu ambayo ni ya raha na ya furaha, lakini wao ambao hawajaiacha sheria huwakemea hao walio waovu, yaani hushindana nao hao walio waovu. Mpendwa katika Bwana, tunafahamu ya kwamba nyakati hizi ni nyakati ambazo zimekwisha haribika. Mambo mengi ambayo ni maovu yanaendelea katikati ya ulimwengu huu, lakini kwa mtazamo wa kawaida watu wengi wanaona kana kwamba ni mambo ya kawaida sana, yaani wameacha kukemea yaliyo maovu, wameacha kuyakataa yaliyo maovu, na wengine wanayafumbia macho, yaani na wao wamekwisha kuiacha sheria, nikiwa na maana ya kwamba unapoona uovu unaendelea alafu ukawa umenyamaza kimya, ina maana ya kwamba wewe unawasifu wale walio waovu, kwa sababu kana kwamba kama haujaiacha sheria basi utashindana nao, yani utawakemea walio waovu. Mambo mengi maovu yanatendeka, haijalishi wale walio nje na wale walio ndani, yani haijalishi kwa wale waliookoka na wale ambao hawajaokoka. Watu saizi wamekuwa wakitenda mambo mabaya na maovu, na ndio maana unakuta hata laana baadhi ya sehemu zinaanguka, vifo vya kila namna vinatokea. Yote ni kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wameiacha sheria ya Bwana, nao wameanza kuyasifu maovu kana kwamba ni mambo ambayo yanapendeza. Siku hizi uovu unatendeka hata makanisani. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya ajabu, unakuta kuna ugomvi hadi makanisani. Mambo mengine yanadhihirika kabisa ya kwamba mahali hapa wamekwisha kuiacha sheria ya Mungu, yaani mahali hapa wamekwisha kumkataa Mungu. Yote ni kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanatenda hayo yaliyo maovu na wamefumbiwa macho. Kwa hiyo ninataka kusema ya kwamba tusiwafumbie macho walio waovu, tusifumbie macho mambo maovu makanisani. Mambo maovu makanisani yanatendeka mengi, lakini unakuta uongozi wa kanisa unayafumbia macho, na wenyewe uongozi wa kanisa unakuwa umekwisha kuiacha sheria. Kwa hiyo wanashindwa kushindana na hao waovu ili wawashinde, kwa sababu tumepewa kushinda, lakini wanawafumbia macho. Mara nyingine wanawasifu. Yote ni kwa sababu unakuta anayetenda uovu na ubaya yuko mahali pazuri, yani ana hadhi nzuri ya kimaisha. Kwa hiyo wanashindwa kuukemea ule uovu, wanaendelea kuufumbia macho kwa sababu wanajua ya kwamba baada ya kuukemea huo uovu, aidha kuna mtengano wa namna fulani, yani mtu huyo anaweza akaondoka katika kanisa. Kwa hiyo wanajali ya kwamba watakosa vile ambavyo walikuwa wanavipata mwanzo. Kwa hiyo ukitazama katika swala hilo unaona kabisa ya kwamba saizi hata makanisani watu wengi wamegeukia kwenye upande wa kupata chochote, lakini hawajageukia upande wa Mungu. Watu wengi wamekwisha kumwacha Mungu, wanaziacha sheria za Mungu, wanajali matumbo yao. Mahali fulani Biblia inasema wao wapo kwa ajili ya matumbo, yani wanajali matumbo yao kuliko kumjali Mungu. Lakini sasa unapaswa wewe kama mtu wa Mungu umgeukie Mungu, na katika kumgeukia uendelee kuishika sheria yake, ili uwakemee na kushindana nao walio waovu, ili njia za watu wengi zinyooke mbele za Mungu. Imefika wakati ambapo kanisa na watu walio nje hakuna utofauti. Kanisa na watu ambao hawajaokoka imekuwa ni kitu kimoja, yaani matendo yao, mienendo yao, mambo yao wanayoyaishi katikati ya wanapokuwa nje na wanapokuwa kanisani wanaonyesha rangi mbili tofauti. Lakini wanaokuwa majumbani wanafahamu ya kwamba mtu huyu ni kweli anamtumikia Mungu katika roho na kweli, lakini mtu huyu hapana, hamtumikii Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo wanapokuwa nje ya kanisa wanadhihirisha uovu wao, lakini unaweza kukuta mchungaji anajua, au watu ambao ni viongozi wa kanisa wanajua maovu ya mtu huyo, lakini wanayafumbia macho. Wakati mwingine kwa sababu wanapata chochote kitu kutoka kwa mtu huyo. Lakini Mungu hapendezwi na mambo kama hayo. Mungu anapendezwa kanisa lililo takatifu na kanisa lililo chafu, kwa sababu uovu huo unatia doa katika kanisa. Maana kanisa au utakatifu ni sawa na vazi jeupe ambalo halina uchafu wa namna yoyote, lakini unapoingiza uchafu unalitia doa au unatia doa Katika vazi hilo, kiasi kwamba hata watu wengine ambao hawamjui Mungu, hawamtumikii Mungu, wameanza kuona kama kanisa ni sehemu ya maficho ya maovu ya watu. Yaani watu wanaingia kanisani kwa sababu ya kuficha uovu wao, lakini si kwa sababu ya kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Yote si kwa sababu ya hao walio waovu, lakini ni kwa sababu ya wale walio watakatifu na wameiacha sheria ya Mungu, nao wameanza kuwasifu walio waovu. Kwa hiyo tumgeukie Mungu, tumrudie Mungu, njia zetu zote tuzitengeneze, tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu, ili watu wengine waje wamtumikie Mungu. Sio tunakuwa tunaingia kanisani kufanya ibada kila siku, lakini mambo yetu ya nje yanakuwa ni maovu. Mtu mwingine anaingia kanisani lakini ni mzinzi wa kutupwa. Mtu mwingine anaingia kanisani lakini ni muovu, anatenda mambo ambayo hata wale walio nje wanamstaajabia ya kwamba inawezekanaje mtu kama huyu anatenda mambo kama haya. Lakini unakuta hakuna ambacho anachukuliwa hatua na anaendelea kuabudu na maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo Mungu anachukizwa na jambo la namna hiyo, na ndio maana kanisa la sasa limekuwa halina nguvu ya Mungu. Yote ni kwa sababu ndani ya kanisa kuna doa, katika vazi lililo jeupe kuna doa. Kwa hiyo vazi hilo halihesabiwi kitu chochote kwa sababu limekwisha kuchafuka. Hakika watu wa Mungu, tusilichafue vazi la Mungu, tusilichafue vazi la utakatifu. Tuendelee kulisafisha, tuendelee kulitakasa. Kanisa liwe kimbilio la wengi. Watu wanashindwa kuingia makanisani kwa sababu ya matendo maovu yanayotendeka. Vijana kwa mabinti wanatenda mambo maovu sana. Wazee kwa vijana wanatenda mambo maovu sana. Kwa hiyo mambo hayo yanafanya wengine washindwe kumjua Mungu kwa sababu uovu unazidi kukwea, uovu unazidi kuendelea na maovu yanazidi kuongezeka kila itwapo leo. Mambo ya ajabu yanatokea makanisani ambayo mambo hayo hata walio wa mataifa wanashangaa. Upendo makanisani umepoa. Watu wana upendo mkubwa sana katika vikundi vyao, watu wana upendo mkubwa sana katika sehemu zao wanazoishi, lakini ndani ya kanisa upendo umepoa. Mtu hayuko lazi kumsaidia mtu nani mtumishi mwenzie, lakini yuko lazi akasaidie mtu kwenye kikundi chake. Yote ni kwa sababu nguvu ya upendo kanisani imepoa. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, yako mambo mengi ambayo yamekwisha kupotoka katika kanisa. Mahali popote ambapo wewe upo unaweza ukatathmini ukaangalia na ukatambua ya kwamba kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa Mungu kweli, utafanya bidii ya kutengeneza binafsi, lakini pia utafanya bidii ya kuwatengeneza wale unaoona wako kinyume na Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Maneno haya yakafanyike ni uponyaji kwako wewe, lakini uchukue hatua ya kuwafanya na watu wengine wapone katika haya, ili tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Tusifanye kama maigizo, maana tumekuwa kama waigizaji. Tunapokuwa nje ni rangi nyingine, na tunapokuwa ndani ya kanisa ni rangi nyingine, na viongozi wetu wamekuwa wakiyafumbia macho hayo. Kwa hiyo baadhi ya viongozi na wenyewe wamekuwa wakiyafumbia macho hayo, lakini wanaoendelea kukemea wanaonekana ya kwamba wamepitwa na wakati na wanajipotezea muda wao wenyewe, ikiwa wako sahihi na wanaendelea kulishika neno la Mungu, na ndio maana wanawaelimisha watu ili warudi katika njia ya kweli. Mungu akubariki sana utakapochukua hatua ya kuwaponya walio wengi.